Tumuunge mkono na tuanze kwenye maagizo yake hivi karibuni. Kwanza ameruhusu wanafunzi wa kike waliopata ujauzito kurudi shuleni.
Mama oye!
Mama oye! Naomba tumuunge mkono wajumbe tuliokuja leo, mabinti walioko katika vijiji vyetu, kata zetu. Unamfahamu mwanamiago, mwanago kamripoti arudi shuleni, atagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ninaamini aliteleza. Kwa hiyo hii tukaifanyie kazi. Mama oye! Mheshimiwa Rais oye! Lakini hata wale walioondoka kwa ajili ya utoro, anajirudi arudi shuleni ili tukalifanyie kazi. Mwezi wa kwanza tutoe mrejesho. Baraza la Chalinze walipokutana tarehe 22 wameazimia pamoja na mambo mengine, wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti, lakini kwa vipaumbele vyake. Mheshimiwa Rais ametuletea madarasa, mnayaona yanayojengwa huko Chalinze. Tumepata madarasa 66. DC kasema tumepata bilioni 1 na milioni 600 haijapata kutokea. Madarasa yanahitaji wanafunzi na madawati yake. Kwa hiyo tuondoke hapa na kampeni, mtoto wa kike arudi shuleni. Wale wenye mahitaji maalum kutoka familia zisizokuwa na kipato, yako mashirika mbalimbali, na kipekee nipongeze Camfed na ifagilia kweli kweli, wanajitahidi, wanadhamini, wanahudumia mabinti zetu.
Wow. Sana sana, wako vizuri
Na hili la kurudi shule pia, hata kama kuna watoto wa kiume waliondoka shule wanataka kurudi, na kuwahimize warudi. La mwisho, tujitokeze kuhesabiwa. Mwakani kuna zoezi la sensa. Kina mama sisi, kila mmoja kwa nafasi yake ni msaidizi wa Mama Samia Suluhu Hassan hapo ulipo. Tuhamasishane sensa, tuhamasishane chanjo. MC amesema nimenenepa, hajaniona siku nyingi, lakini afya hii imechangiwa na chanjo ya korona.
kwa kweli. Haki ya Mungu,
Haki ya Mungu, nilipochanja pale niko vizuri, sijifuniki funiki na mabarakoa, napata hewa safi na kula vizuri,
chanjo oye!
sikohoi. Sasa naacha kunenepa.
Lazima nini?
Niwaombe kina mama, swala la chanjo ni haziko salama, ni za bure. Twende kwenye vituo vya afya, hazina athari zozote, hazijakusababisha mtu yoyote kufariki dunia. Tunakufa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kila nafsi itaonja mauti, na kila mmoja ameandikiwa kifo chake. Tuwe na imani. Wanawake oye!
Oye!
Chalinze oye!
Oye!
Chalinze mpo tayari?